Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba tu nikusalimie kama kawaida, hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya. Nami penye nipo kukwema, ingawa kuna kijibaridi, sijui ni kwa sababu imenyaa almost every day, lakini ni miongoni mwa mibaraka za Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi, kwa sababu maji ni uzima. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo kisiasa, na kabla ya kutamatisha hii kanda nitakuwa na changanua kwa undani moja kwa moja. Natoa ahadi kwamba hii kanda naileta chini ya dakika 10. Vile kunaonekana siasa za mwaka 2027 zimeshika kasi katika maeneo mbalimbali humu nchini. Chama cha aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kimeweza kutuma ujumbe mkali na kutangaza hatari kwa uongozi uliopo mamlakani sasa hivi. Niko na kanda ambayo ningependa kuiweka hewani tusikize vile hatari hii imeweza kuwasilishwa, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua habari hii kwa undani kisiasa. Lakini kabla niweke hiyo kanda, leo naomba kwa heshima, kwa unyenyekevu mkubwa kwako mheshimiwa, kwa wale wote mnatazama hii kanda, naomba tu ukaweze kutukabidhi like. Kuna alama katika kanda hii ya kidole hapa chini, bonyeza hiyo alama ya kidole ili kutukabidhi like. Naomba wote ambao mnatazama, ikiwa ni watu 10,000 ambao tunatazama, ikiwa ni watu 20,000 tunatazama hii kanda, tukabidhi like. Utakuwa umenipiga jeki pakubwa. Na ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, well and good, hauna nia ya kubonyeza tena kwa sababu wewe ni tayari ni subscribe. Asante, barikiwa. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupokeza notification wakati tunaweka kanda mpya. Utakuwa unafahamishwa kwamba Omokenya TV wameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Na ukimaliza kutazama, sambazia wengine wale ambao bado hawajapata hii link, ili tukaweze kusaidiana kuwasilisha huu ujumbe ambao umetufikia katika meza yetu ya habari. Barikiwa kwa kutia ombi langu, asanteni sana. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Vile inaonekana chama cha Jubilee cha aliyekuwa rais wa nne Uhuru Kenyatta kiko mbioni kuhakikisha kwamba wamemuondoa rais wa sasa mamlakani, lakini kisheria katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Mara nyingi katika platform hii nimekuwa nikisema ya kwamba Jeremiah Kioni ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee anapozungumza anazungumza sauti ya chama, na Uhuru Kenyatta anaelewa ni kipi ambacho anazungumza. Naomba tumsikize Jeremiah Kioni alipokuwa katika kaunti ya Embu, tusikize vile amezungumza na kutoa hatari kubwa kwa uongozi uliopo mamlakani.
Ni mtu ya one term aanze kuandika exit plan yake ya kutoka uongozini wa Kenya. Mtu mwenye anaamuka asubuhi anasema ya kwamba watoto hatalipia shule. A person who does not think about the welfare of our children is not worth being our president. Na kwende na Mungu akiweka hiyo ni na yeye nyumba. Si Uhuru alikuwa ameweka insurance ya watoto wote wetu ambao walikuwa insurance for every child who went to school. Alipeleka wapi jamaa?
Sauti hiyo ni ya Jeremiah Kioni. Ameapa kwamba watahakikisha kwamba katika uchaguzi ujao Ruto hachaguliwi kwa sababu analaumu madai kwamba serikali ya sasa imeondoa ama imepunguza hela ambazo hutengwa katika wizara ya elimu, jambo ambalo huenda liweze kulazimisha wanafunzi kulipa karo na hata hela za mitihani ya kitaifa na kuondolewa kwa health insurance. Hayo ndio amezungumza na kusema ya kwamba watamuondoa mamlakani, na wamesema ya kwamba One term aanze kuandika exit plan ya kutoka uongozini. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the meaning, reasons behind Secretary General of Jubilee Party Jeremiah Kioni's sentiments politically. Matamshi haya yanamaanisha nini haswa katika sekta ya siasa? Sababu ni zipi ambazo zinachangia Jubilee, chama cha Uhuru Kenyatta, kuendelea kuishambulia serikali ya Kenya Kwanza? Number 1, Dr. Fred Matiang'i factor. Kwa nini nazungumzia Matiang'i? Chama cha Jubilee, mumeona hata magari yakionyeshwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Jubilee imeweza kurebrand picha ya Dr. Fred Matiang'i. Jubilee yule ambaye wako naye kumuunga mkono katika kiti cha urais katika uchaguzi ujao mwaka 2027 sio mwingine ila tu Dr. Fred Matiang'i. Hawaendi kumuunga mkono kuchaguliwa tena kwa mara ya pili rais wa sasa William Ruto, licha ya viongozi hawa wawili kukutana mwaka jana, mwishoni wa mwaka jana, nyumbani mwake Ichaweri. Tumeona Jeremiah Kioni akitembea katika sehemu mbalimbali humu nchini akisema ya kwamba yule ambaye wataunga mkono sio mwingine ila tu Dr. Fred Matiang'i. Tusikize.
Na sisi kama Jubilee, yule ambaye tunauza kwa soko ya siasa, nani mwingine isipokuwa Fred Okengo Matiang'i. Na tuunganishe watu wote pamoja, tuhakikishe kwamba tumepata kiongozi ambaye atatutoa kwa zile shida ambazo tumeletewa na Kasongo, na ndio tuko hapa.
Jambo hili linaweza kusababisha Jubilee kuendelea kuishambulia serikali ya Rais William Ruto kwa sababu hawaendi kumuunga mkono ila tu wako na mwaniaji wao wa kiti cha urais, na wako na imani kubwa kwa Dr. Fred Matiang'i kwa sababu alikuwa waziri wa elimu katika serikali ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, akaleta mabadiliko makubwa katika sekta hiyo. Akawa waziri wa usalama wa ndani, akaleta mabadiliko wakati huo katika wizara hiyo. Akawa waziri wa ICT mawasiliano, akaleta mabadiliko makubwa katika wizara hiyo. Sasa wanaamini akiwa rais ataweza kurekebisha na kubadilisha Kenya kiuchumi na masuala mengine muhimu. Na tumepokezwa habari kwamba ameweza huyu Matiang'i kuresign ama kujiuzulu kutoka wadhifa ambao amekuwa akishikilia kule Marekani, na anatarajiwa kufika Kenya kabla ya mwezi huu kukamilika ili kuanzisha ziara ama kampeni za mwaka 2027. Kwa hivyo Jubilee, Dr. Fred Matiang'i factor, ndio maana wanaendelea kushambulia serikali ya Rais William Ruto. Lakini Ruto naye hajalala, anaendelea kuweka mikakati, mipango maalum kuhakikisha kwamba amechaguliwa kwa mara ya pili katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Namba 2, kwa nini ama sababu ni zipi Jubilee inaendelea kushambulia serikali ya Rais William Ruto? Political differences. Katika uchaguzi ujao ama katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wa chama hiki cha Jubilee hakuwa na Rais William Ruto kwa sasa. Wakati huo aliamua kuwa na tofauti za kisiasa, akamuunga mkono kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga wakati huo. Akasema ya kwamba ikiwa Kenya mnataka kiongozi ambaye ataleta mabadiliko hapa na pale, muunge mkono Raila Odinga. Kumaanisha vile walikuwa na uadui wa kisiasa wakati huo, hata sasa hivi vile kunaonekana bado kusameheana, kwa sababu alikuwa na mwaniaji ambaye ni Raila Odinga ambaye baadaye aliweza kuvuka na kuingia katika serikali. Kwa hivyo uadui wa kisiasa bado ungali unaendelea sasa hivi, kwa sababu hakuna wakati katika kipindi cha pili katika uongozi wa Uhuru Kenyatta tulishuhudia Wakiwa na Deputy President wakati huo William Ruto. Hata ilifika wakati hata kusalimiana kwa mkono ilikuwa shida, changamoto hapa na pale, jambo ambalo liliweza kusababisha Wakenya kuamua kivingine kisiasa humu nchini. What do you think? Jubilee inaweza kumfanya Dr. Fred Matiang'i kuwa rais katika uchaguzi ujao mwaka 2027? Jubilee ama chama cha Uhuru Kenyatta Jubilee kina uwezo wa kumkalisha Dr. Fred Matiang'i Ikulu katika uchaguzi ujao mwaka 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kama hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed.